Sasa leo tunakutana tena na waandishi wa habari. Mnafahamu kanda yetu imekuwa na hot kidogo kwa kipindi kilichopita, lakini jana tulikuwa tufanye press conference hii, tuliahirisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri pia outcome ya mahakama Dar es Salaam ingesema nini juu ya utekaji ama juu ya kijana yetu Soka kina Mlai na wenzake ambao mpaka sasa bado wanatafutwa. Kwa hiyo tulishauriana mapema, ndo sababu tukasambaza taarifa kwamba jana tusingeweza kufanya kwa sababu tunafahamu maswali ya kuhusu Soka na wenzake yangeibuka kwa sababu ni mwanachama wetu, na wakati tunaandaa maandamano hapa, nyie waandishi wa habari mlimuona sana barabarani akifanya shughuli za uhamasishaji. Kwa hiyo tukasema tusubiri maamuzi ya mahakama jana, ili leo katika mkutano wetu na waandishi wa habari mimi nitaliongelea swala pia la utekaji. Taanza na swala la utekaji na baadaye tutakuja tuongelee uongo wa serikali dhidi ya wananchi wa Ngorongoro. Na hii nikiongea utekaji, maana yake moja kwa moja napeleka majukumu haya na wajibu huu kwa Amiri Jeshi Mkuu. Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii haitwi mama. Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia. Ndugu zangu, nyewe ni mashuhuda. Nyewe ni mashuhuda kwamba masuala ya utekaji yamekuwa masuala ya kawaida, na itakuwa ni hatari sana kama miongoni mwetu ama waandishi wa habari ama wanasiasa ama viongozi wa dini ama mtu yeyote kutoka katika jamii huru akiwa hawezi kushtuka ama apate wasiwasi. Jana baada ya maamuzi ya mahakama, mimi nilienda nyumbani na nakiri kabisa nililia sana, na nililia kwa sababu mwenyekiti wetu wa vijana huyu alinipigia simu akinieleza matisho anaotishiwa, na mimi nilihisi pengine yanaweza ikawa ni matisho tu, na nikamwambia tungeongea baada ya siku mbili kwa sababu nilikuwa nimebanwa sana. Baada ya hapo ndo taarifa zimekuja kwamba amekamatwa na polisi, na watu walipomfuatilia walimkosa yeye na wenzake, mpaka leo hawaonekani. Lakini mnafahamu kwamba tuna kiongozi wetu wa chama Handeni Kombo alitekwa, polisi wakakaa naye siku 29. Mimi nikiwa Handeni, bahati nzuri katika mkutano wetu alikuja Albert Msando, DC wa Handeni, pamoja na OCD alikuwa pale, na tulimpa nafasi Albert Msando ya kusalimia. Nilimuuliza pale mimi, bana, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Kombo yuko wapi? Albert akaniambia Kombo anaweza akawa ametekwa na baadhi ya watu wanagombana nao pengine kwenye mtandao huko, lakini mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali hapa sijui, na OCD hajui, na sisi hatufahamu. Pressure ilikuwa kubwa sana. Pressure ilikuwa kubwa sana. Baadaye RPC Tanga alitoa statement, ama polisi mkoa wa Tanga walitoa statement kwamba wanaye Kombo. Baada ya siku 29 mke wake amepata tabu, mama yake amepata tabu, bibi yake na ndugu zake. Tulikutana nao Handeni, tukafanya nao kikao pamoja na mwenyekiti wa taifa, na tuliambiwa na serikali, sababu mkuu wa wilaya ana represent serikali ya wilaya, kwamba hawajui walipo. Baadaye polisi wanasema wamemshikilia Kombo. Tuna kiongozi wetu huko Ruvuma hajulikani alipo mpaka leo. Lakini vile vile sehemu mbalimbali viongozi wanatekwa, Utekaji umekuwa mkubwa, mnasikia hata watu wa kawaida sana. Hapa kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, kiongozi wetu wa chama wa Ola City, alinitumia picha ya mtu ambaye ameniambia huyu hapa ametoweka, kijana ambaye hata kwenye siasa yuko. Akaniambia ndugu zake wanaomba uongee katika mkutano wa hadhara soko kuu. Sikuongea kwa sababu nilihitaji kujiridhisha zaidi, na nilisema ikiwezekana au ndugu zake nije nionane nao kwanza. Utekaji, watu kukamatwa, kupelekwa mahabusu. Mnafahamu kuna malalamiko na gazeti la Mwananchi imeripoti kijana aliyekamatwa akapigwa akavunjwa mguu na hata sasa anatishiwa. Magazeti imetoa taarifa, vyombo vya habari imetoa taarifa hizo, nimeona vyombo vya habari. Kwa utekaji ni halali, ukandamizaji na kuumiza watu yamekuwa ni mambo halali. Kama yuko mmoja wetu kati yetu anafikiri haya mambo ni mambo yanamuhusu mtu wa pembeni na sio yeye, anajidanganya sana.